Mwendelezo wa ripoti ambazo zinatoka pale katika eneo la Kursk nchini Urusi ni kwamba Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin amesema hakutakuwa na mazungumzo ya aina yeyote ile na serikali ya Kiev mara baada ya Ukraine kufanya mashambulizi dhidi ya raia. Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema hakutakuwa na mazungumzo ya amani yatakayofanyika na Ukraine wakati Ukraine inapoendeleza mashambulizi dhidi ya raia na kutishia usalama wa mitambo ya nyuklia. Kauli hiyo inakuja baada ya shambulizi la droni la Ukraine ambalo limesababisha uharibifu kwenye kiwanda cha nyuklia cha Zaporizhzhia pamoja na uvamizi wa Ukraine katika mkoa wa mpakani wa pale Kursk. Akizungumza kwenye mkutano na maafisa waandamizi Jumatatu, Putin amelaani vikali shambulizi la hivi karibuni la Ukraine na kudai kuwa hatua hizo zinaonyesha wazi kwa nini Kiev imekataa mipango ya kusuluhisha mgogoro huo ama kwa mapendekezo ya Urusi au ramani za njia ambazo zimewasilishwa na pande ambazo haziegemei upande wowote ule. Rais Putin amesema kwamba moja ya malengo makuu ya Ukraine katika mkoa wa Kursk ni kuhamisha umakini kutoka Donbas ambapo majeshi ya Urusi yamekuwa yakipiga hatua kwa kasi katika miezi ya hivi karibuni. Putin amesema, lakini matokeo ya huko ni yapi? Kasi ya operation za mashambulizi ni ipi? Haijapungua, bali kinyume chake imeongezeka kwa mara moja na nusu. Katika mkutano huo, Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin ameendelea kusisitiza kwamba Urusi haiwezi kuzungumza na Ukraine wakati mashambulizi bado yanaendelea, mashambulizi ambayo hayana mpangilio dhidi ya raia pamoja na miundombinu ya kiraia au ambayo yanatisha usalama wa mitambo pamoja na raia wa pale nchini Urusi. Urusi yenyewe imeendelea kulaani vibaya mno mpango huo ambao umefanywa na hao watu wa pale katika taifa la Ukraine. Hadi hivi sasa tunapozungumza ni kwamba Ukraine wamefanikiwa hadi hivi sasa wameteka au wanayashikilia maeneo 28 katika eneo la Kursk, ambapo Ukraine imechukua udhibiti wa maeneo 28 kwenye eneo la Kursk, ambapo hii ni kufuatia shambulizi la kushtukiza la mnamo Agosti 6, ambapo mamlaka za eneo hilo zimethibitisha leo tarehe 12 Agosti, na hii ni mara ya kwanza kwa vikosi vya Ukraine kuingia katika ardhi ya Urusi kwa njia kama hii, ambapo wamesonga mbele kilomita 12 kwenye mstari wa mbele hadi kilomita 40. Gavana wa muda wa eneo la Kursk Alexei Smirnov ameelezea hali hiyo akisema hali ni ngumu wakati akifanya mazungumzo kwa njia ya video na rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin leo ambapo amesema maeneo 28 yako chini ya udhibiti wa adui kama ilivyoripotiwa na vyombo vya habari. Serikali ya Ukraine na kamandi ya kijeshi hawajatoa maoni rasmi kuhusu operation hiyo, na hivyo kuacha sehemu kubwa ya taarifa ambazo zipo kwenye vyanzo vya Urusi, ikiwa ni pamoja na mitandao ya kijamii pamoja na video ambazo zinasambazwa. Lakini jambo hili limeacha maswali mbalimbali ikiwa vikosi vya Ukraine vina mpango wa kuanzisha mashambulizi mengine makubwa zaidi katika eneo la Urusi licha ya Moscow kutuma vikosi vya ziada katika eneo hilo. Inaripotiwa kwamba vikosi vya Ukraine vimeendelea kusonga mbele. Kutokana na hali hii, mamlaka za Urusi zimeanza kuwaondoa raia kutoka wilaya kadhaa karibu na mpaka wa Ukraine, ambapo Smirnov ameripoti kwamba watu wasiopungua 121,000 wamehamishwa hadi sasa, huku wengine 59,000 wakihitaji kuondoka kwenye eneo hilo. Kwenye wilaya ya Belovisky ambayo inapakana na Ukraine, wakazi wamehimizwa kuondoka mnamo Agosti 12 baada ya ripoti za makundi ya upelelezi pamoja na uhalifu ya Ukraine kwamba wana mpango wa kuingia katika eneo hilo usiku wa leo. Mkuu wa wilaya hiyo Nikolai Vorobev yeye ameeleza hali hiyo kwamba kwa hivi sasa wameendelea kuimarisha ulinzi, lakini bado wana wasiwasi kwamba huenda vikosi vya Ukraine vikawa vipo maeneo ya karibu zaidi. Kufuatia shambulizi hilo, mamlaka za Urusi zimetangaza operesheni ya kupambana na ugaidi katika maeneo ya Kursk, Bryansk pamoja na Belgorod. Licha ya juhudi za kuimarisha ulinzi, watumiaji wa mitandao ya kijamii wamekosoa pia mamlaka kwa hatua dhaifu za kuondoa raia pamoja na upungufu wa rasilimali na wale ambao wamehamishwa kutokana na mapigano ambayo yanaendelea. Kwa maana kuna baadhi ya watu pale nchini Urusi wameendelea kuilalamikia serikali kwamba kwa nini inashindwa kuwaondoa watu haraka pamoja na hasara hiyo ambayo wanaipata. Lakini katika taarifa nyingine ni kwamba vikosi vya Ukraine vimefanikiwa kuondoa bendera ya Urusi katika kijiji cha Darino katika eneo la Kursk. Kwenye video ambayo wameichapisha Agosti 12, wanajeshi wa kikosi maalum cha 225 cha Ukraine wameonekana wakitoa bendera za Urusi katika kijiji cha Darino ambacho kipo kwenye eneo la Kursk, ambapo wamefanya hivyo wakati wakiendelea na mashambulizi kwa siku ya saba katika eneo hilo. Jeshi la Ukraine lilianzisha uvamizi wa kushtukiza katika eneo la Kursk mnamo Agosti 6, ikiwa ni mara ya kwanza vikosi vya kawaida Vya Ukraine kuingia ndani ya ardhi ya Urusi. Hadi sasa serikali ya Kiev imeendelea kuwa kimya kuhusu uvamizi huo. Lakini cha kushangaza kingine ni kwamba bado hatujaona Umoja wa Ulaya, hatujaona nchi za Magharibi, hatujaona taifa lolote au viongozi wowote wale wa kimagharibi wakilaani hicho ambacho kimefanywa na Ukraine, jambo ambalo watu wa Urusi wanasema hiki ndicho ambacho kimekuwa kikiwafanya watu wa Urusi waamini kwamba eneo hilo au kwenye eneo la Special Military Operation wanapambana moja kwa moja na hao wa magharibi na sio kupambana na Ukraine. Na taarifa nyingine ambazo pia zimeendelea kusambaa ni kwamba rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin yeye ametangaza kwamba sasa eneo hilo linatangazwa kama kanda maalum, ambapo ameagiza kwamba wanatakiwa kuhakikisha wanawaondoa wanajeshi wote ambao wapo katika mpaka ambao waliingia pale Urusi. Kwenye kile ambacho kimetajwa kwamba ni operation kubwa ya kuvuka mpaka ambayo imefanywa na Ukraine tangu Moscow ilipoivamia nchi hiyo miaka miwili iliyopita, Putin ametoa matamshi alipozungumza na maafisa wa serikali kuhusiana na kisa hicho ambacho hadi sasa kimelazimisha mamia ya maelfu wa Warusi kuhamishwa kama ambavyo nimekuambia. Lakini kuhusu wajibu wa vyombo vya usalama vya Urusi, Putin amesema jukumu la msingi la Wizara ya Ulinzi ni kumtimua adui ndani ya ardhi yetu, na kwa pamoja na walinzi wa mipakani lazima tuhakikishe tunaweka ulinzi madhubuti katika mipaka. Bila shaka adui atapata jibu la uhakika na malengo yetu yote yatatimia. Hii ni kauli ambayo imezungumzwa na Bwana Vladimir Putin, ambapo ni kama amefungulia dog, yani kafungulia umbwa, kwamba sasa wale wote ambao wameonekana kufika katika eneo hilo, wanajeshi hao hata mmoja hatakiwi kurudi katika taifa lake. Ukraine ilianzisha hiyo operation ya kushtukiza kama nilivyosema Jumanne iliyopita kwa kuwatuma wanajeshi wake na kuvuka mpaka wa Urusi na kufanikiwa kukamata maeneo kadhaa. Watu 12 wameuawa na wengine 120 wamejeruhiwa katika uvamizi huo ambao umefanywa na serikali ya Ukraine. Sisi kama daraja, kazi yetu ni hiyo hiyo tu moja, kuhakikisha tunawaleteni taarifa zote ambazo zina uhakika zaidi. Taarifa hizi ni afadhali zikachelewa kuliko zikaja mapema, halafu zikawa hazina uhakika wa aina yeyote ile. Kwa hiyo hiki ndicho ambacho kinaendelea huko. Kama kuna taarifa nyingine ambazo unazipokea, basi mjue hizo ni taarifa tu ambazo tunasema zinanogesha kijiwe, lakini the reality ni kwamba situation kwenye eneo la battalion si nzuri sana, hasa kwenye lile eneo la pale Kursk, ambapo pamoja na mambo mengine tumeona kuna mamluki. Jana niliwaambia kuhusu mamluki wa Marekani, lakini pia nikawaambia kuhusiana na zile silaha za NATO ambazo zimepelekwa pale, lakini pia nimeona kuna taarifa ambayo inaonyesha kwamba kuna raia kutoka Georgia mwenye miaka 34 anayefahamika kama Vaso Kaldava ameuawa katika eneo hilo la pale Kursk. Hii ikionyesha kwamba eneo hilo lina wapiganaji wengi sana ambao wanatoka katika maeneo mbalimbali, na inadaiwa kwamba huyo Kaldava ameuawa na majeshi ya Urusi mara baada ya kufanya mashambulizi kwenye eneo la Soledar, Siviansk kule Donetsk, na hii ni mara baada ya kuwa wamepambana na Ukraine katika kipindi kirefu tangu ilipoanza full scale invasion kwa maana ya mwaka 2022. Kaldava amekuwa ni mtu ambaye pia alikuwepo kule Abkhazia, lakini baadaye akaenda kule Georgia na mwisho wa siku alikuwepo pale nchini Urusi tangu mwaka 1990, lakini leo amefariki dunia akiwa katika eneo la mapambano. Yani huko ni kwamba mapambano hayo yanaongozwa na nchi za kimagharibi. That's reality. Yani Ukraine hawana uwezo binafsi wa kuhakikisha kwamba wanaendelea kufight against Russian military, na mwisho wa siku wamejikuta wakitumia hao mamluki kuweza kuwaingiza katika eneo la Special Military Operation. Mimi naitwa Alex Guido Mvinge na hii ni Yuhoma TV Media ambayo inakuletea taarifa zote ambazo zinatoka katika eneo la Special Military Operation.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.